Ebana, juzi kati tu hapa nilikupa story ya Jaivah ambaye aliingia kwenye Most Shazam Song kwa kupitia wimbo wake wa Kautaka ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri. Of course, hii ni taswira kubwa sana kwa muziki wetu wa Bongo Flava kutokana na hiki ambacho wasanii wetu wanakifanya. Lakini wiki kadhaa nyuma tuliona Mheshimiwa Diamond aliweza kuingia kwenye Billboard Top 50 ya nchini Marekani. Billboard inamaanisha ni chati za Billboard za nchini Marekani ambazo zimeanzishwa mwaka 2022, na of course zimekuwa na mvuto mkubwa sana toka zianzishwe, na wengi ambao wamekuwa wakiingia kwenye charts hizo ama kuzishikilia charts hizo ni wa Nigeria, I mean wasanii kutokea Afrika ni wa Nigeria ambao wamekuwa wakizishikilia charts hizo kama msanii Burna Boy, Rema, watu wengi na wasanii wengine kama Wizkid, Davido and all that. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii kutokea Tanzania anaingia, na maanisha Diamond kuingia kwenye tuzo amini charts hizo za Billboard Top 50 za nchini Marekani. Hii inaleta taswira kubwa kwa kuwa mziki wetu unakuwa zaidi na unakuwa na mashabiki wengi. Of course ngoma ya Komasava imeweza kufanya vizuri kimataifa, na hivi karibuni ilitoka remix ya ngoma hiyo akishirikishwa msanii Jason Derulo kutoka nchini Marekani, na imezidi ku blow up kutokana na nguvu ambazo wote wawili wanazo. Mshikaji ana nguvu nchini Marekani na duniani kote, japokuwa ni raia wa Canada, lakini ni ana nguvu kubwa sana nchini Marekani. Of course amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu and all that, lakini na Diamond mwenyewe ana kijiji chake hapa Afrika kama unavyojua, ma Nigeria manini ma Kenya nini, ni supporters wakubwa sana wa msanii Diamond. So ilimzidishia mashabiki na ilimzidishia mafanikio makubwa sana. Ma challenge yamefanyika makubwa ya wimbo huo wa Komasava umeweza kupata ma challenge makubwa kutoka katika nchi mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni jambo zuri na linaleta changamoto kwa wasanii wengine. So msanii Jaivah ameingiaje kwenye Top Shazam Song na wimbo wake wa Kautaka? Yaani ni just strategies na mafanikio na kusoma tu soko linahitaji kitu gani na unaweza ukakifanya. Kitu kingine pia ni kuomba sana Mwenyezi Mungu na kucheza na upepo and all this. So congratulations to Jaivah pamoja na Diamond. Hii ni NTV Bye.